Unazeeka nusu.
Bro.
I don't think you're growing old is normal.
Lakini usiambie msee.
Mtu hawezi kuwa na nywele ya white iko scattered. Ati hapa ni black, hapa ni white. Are you okay?
Usiambie msee.
Mtu mpaka kwa nywele white, kwa nywele za mikono.
Nimetoka waxing.
Waxing gani? Wewe unajua waxing si ya wanaume.
Eh?
Waxing si ya wanaume.
Basi nimedanganywa.
Kai reke kwile.
Magai.
Waxing is because the reason why waxing, and God was very deliberate, right? Waxing was very, because waxing iko kwa Bible. Hey. Haujui?
No.
Wakati Jacob na Esau walipokuja kwa baba yao.
Yeah. I see where you're going with this story.
No, praise the Lord.
Hey.
Wakati Isaac, wakati Jacob and Esau, Esau wenye wameokoka sana wanasemanga Esau.
Yes, sir. Sir. Oh, is it?
Wenye bado ndo wameingia salvation ni Esau.
Na alafu Isa.
Alafu kuna Isa.
Oh.
Isa ni Kenya, Bible za Kenya. Inasemanga Isa. So wakati walikuja kwa budao, unajua alikuwa anatafuta ngozi.
Oh, because the guy was full of hair.
Yes. But now Esau alikuwa na nini? Waxing. That's why hakuwa na nywele. This is the last time somebody will ever waxed. Then Moses tried waxing.
What did he do?
Si unajua wakati aliambiwa remove your shoes.
Ah, miguu ikakuwa nini?
So malaika.
Sorry, malaika ikachomwa.
So yeah, so the reason why waxing ya mademu is kwa sababu ile sauti mademu hutoa wakati wa waxing na sauti wanaume hutoa wakati wa waxing. Cause mademu hutoa sauti poa. Ah. Oh. Umeisikia?
Stop it now.
Watu wao unaniumiza nywele. Oh.
Stop it, daddy.
Oh, akina Chepkoimelin, akina Deborah, akina Dani. Waxing is because the sound that women produce when waxing is very nice.
But
Wanaume sauti, umeisikia sauti ya wanaume akiwax?
Buddha.
Buda, pole pole.
Nini? Yeah.
Hapo hapo hapo.
It really sounds bad. Yeah.